Mwema siku zote na siku zote. Asante sana. Enda kaa na watu pale. Sitaki mtu nyuma yangu, nataka tushirikiane wote. Kwanza nataka kuanza na salamu za pekee. Mimi sijui lugha nyingi, lakini kwa ile lugha nitajua nitasalimia. Chamge.
Chamgei.
Mnajibu mising chamge.
Missing.
Ai, wewe mwenye kujua ufundishe wengine.
Chamgei mising.
Ciana cia Ngai mũrĩega?
Muriega muno.
Abantu ba Nyasaye mbuya more?
Mbuya mono.
Ciana cia Ngai mwĩaseo? Mwĩaseo ĩngĩ? Ai, hiyo ingine ya ingine nimesahau. Ai?
Eh.
Uko maana?
Manatu.
Mwamka maana? Mwamka maana.
Mkamanatu.
Aya, hiyo ingine wachana na, si ndio? Kwa majina ni ndugu Jona Waitage, mshiriki wa kanisa la Voi Central. Mchungaji karibu. Mume wa mke mmoja, baba wa vijana wawili wanaoitwa Abs. Msiniulize wako wapi, si hata hawa ni jamii kivyao, wameenda Voi Central. Mimi na mke wangu tukaja hapa. Mke wangu sasa watu hawakufahamu, hebu fanya waving. Simama tu wakuona hata sura inapendeza. Hivyo hivyo tu. Sitaki kutumia muda mrefu, nataka kutumia leo muda mfupi. Wacha nisongeze hii. Hii sio nini ya Wamedi na Waajemi. Sasa mwenye aliweka pale, unajua Wamedi na Waajemi vitu havihamishwi. Ndio unaona enda nilisema utoke mbele. Waajemi na Wamedi na Waajemi walisema hao haihami. Sasa nikakuhamisha leo kuja wapi? Hii si Waajemi na Wamedi na Waajemi. Sasa bila kupoteza wakati, leo nataka tujifundishe kitu kidogo tu. Wacha niimbe kawimbo kadogo ndio tuendelee. Palikuwa na mtu mmoja aliketi kando ya njia, alikuwa ni kipofu, jina lake ni Bartimayo. Aliposikia ya kwamba ni Yesu, ni Yesu wa Nazareti, akipita kutoka Yeriko, alipaza sana sauti akisema. We, mimi si mwimbaji, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imekupendeza Bwana tuweze kupata neno kutoka mezani pako. Nisiye kitu, nitumie kama chombo tu, ila Yesu unaponifundisha ufundishe na kanisa pia, ili pamoja Baba tukukaribie na tuseme hakika umekuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe sasa mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Yesu pekee ndio kichwa tu kidogo tu, Yesu pekee. Na ninaposema Yesu pekee, fungu letu kuu tulilosomewa ni kitabu cha Marko 10 aya yake ya 46. Usijali kama hauna Biblia nitakusomea. Ndugu hauna, chukua yangu, acha nikuazime yangu sasa. Kitabu cha Marko 10 aya yake ya 46. Soma kwa lugha yako, mimi nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema hivi: Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Tunaongea nani hapa? Tunaongea juu ya Yesu na wanafunzi wake wamefika Yeriko, wanatoka wakienda njiani pale walimkuta jamaa mmoja anaitwa Bartimayo. Kwanza wacha niwataarifu tu kitu kidogo tu kidogo hapo. Bartimayo ni jamaa mmoja ni kipofu na hana jina. Hana jina. Usiseme jina ni Bartimayo. Mwana wa Timayo, Bartimayo. Kama angekuwa leo hii Mkale huyu jamaa, huyu mwana wa Timayo, tungemuita kwa Kikale Arap Timayo. Kama angekuwa Mkikuyu tungemuita Mwale wa Timayo. Angekuwa Mmasai tungemuita Ole Tima. Siwete weke kwa lugha yako yenye sijasema, sawa sawa?
Nimesema hivi.
Huyu mwana wa Timayo, yani Bartimayo, mwana wa Timayo, ole Arab Timayo, mwale wa moro wa mwale ni mwiletu, moro ni mwanake.
Moro.
Haya. Kikamba huyo mama ametoka, angeniambia Kikamba inaitwaje. Sasa wacha tutoke hapo. Alikuwa tu amemsikia juu ya Yesu. Niko tu na habari kidogo kwamba alikuwa amewahi. Vile aliwahi sikia sijui, lakini leo hii nataka tujue kwamba aliwahi sikia juu ya Yesu. Na kuna mambo matatu tutajifundisha katika huyu mwana wa Timayo. Moro wa Timayo, ole Timayo, Arab Timayo. Sawa sawa. Sasa kabla ya mambo haya matatu, nataka sasa twende kwa Biblia, kitabu hicho cha Marko 10. Nitaanza na 46 na nitasoma mfululizo mpaka 52. Mfululizo tu hapo. Alafu baada ya hiyo tutasoma mambo hayo matatu. 46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Bwana mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Nataka tuende tujifundishe mambo matatu tu. Na baada ya kujua mambo haya matatu, hakika leo hii utafunguka macho. Hii ni neno la Mungu na li hai na liendapo, jipe moyo. Macho yako yanafunguka leo. Sitaki kusema macho haya, lakini nataka kuongea juu ya macho ambayo huenda kwako yamefungana. Pengine wakati mwingine tunaposema Bartimayo, palikuwa na mtu mmoja. Hapa kuwa niko mtu mmoja Bartimayo. Asante sana kwa sababu hana jina la maana, ndio hilo jina niliweka hapo, mwana wa Timayo. Jamaa moja tu, Timayo tu, jamaa moja tu, anakaa mchafu mchafu tu, kipofu tu, kando ya vumbi. Fundisho la kwanza, Yesu mchapakazi. A busy Jesus. Kwa Kiingereza ukitaka kuweka a busy Jesus. Point number 1. Huyu Yesu nataka umwanzie mstari wa kwanza kitabu hicho cha sura ya 10 cha kitabu cha Marko. Unampata katika Marko 10, unapoanza unampata Yesu akiwa very busy, akiwa ni mchapakazi, anafundisha kule katika Yudea, katika Uyahudi. Anafundisha sio watu wadogo, anawafundisha watu wakubwa wa dini. Ni mtu ambaye hayuko idle, anafundisha, anakuwa na siku kubwa sana. Kama ingekuwa ni siku ya Sabato kama leo, tungesema Yesu alianza, yeye ndiye alikuwa anafundisha Sabbath school, yeye ndiye alikuwa anafundisha divine. Sasa amechoka, amefundisha Bible mpaka Bible study jioni. Anapotoka akienda nyumbani, bado anafanya kazi pale njiani, anakutana na jamaa kipofu. Naongea juu ya Yesu ambaye amekuwa na siku busy katika siku hiyo. Jambo la pili, Wayahudi wanakuja na maswali. Oh Yesu, ukiwa umeoa alafu ugundue bibi ni kama aleti shangwe, si unafukuza unaoa ingine? Yesu, maswali ya kuoa na mambo ya familia, Yesu anayajibu yote. Baada ya Yesu hiyo, Yesu tena analetewa watoto. Yesu, njoo uwekelee watoto mikono, aleteni watoto wamejazwa hapa mbele, mama zao, baba zenu, kujeni. Yesu akaanza kuwekelea mikono. Huyu huyu Yesu ninaongea juu yake ni huyu Yesu ambaye baada ya hiyo anaanza kumkemea jamaa mmoja, tajiri tu. Sijui kama alikuwa amekuja kanisani ama alikuwa wapi, lakini tajiri mmoja akamkujia. Boss, big boss, anakuja akamwambia Yesu, unajua niko na mali, nitafanya sasa nini nipate urithi, ukurithi uzima wa milele? Enda uza kila kitu. Jamaa aligeuka akaenda, Kiingereza ambacho kiliisha mwisho kinasema he went He went and still wenting. Hiyo sio kama ni Kiingereza halisi, lakini alienda akaenda akienda.
Kiendani.
Yesu akafundisha juu ya utajiri. Wacha hivyo, Yesu ako busy sana, akamaliza hiyo. Baada ya hiyo bado amemaliza kufundisha kanisani, amemaliza kufundisha njiani, amemaliza kufundisha tajiri kwa jamaa wawili, wana wa Zebedayo. Si mnawajua jina? Yakobo na Yohana. Unajua sasa mimi nitakuwa deputy. Tukigeuza BBI fulani, mimi nitataka cheo cha prime minister kibuniwe katika katiba, na mimi nitaka ya deputy. Mimi ndio nitakuwa prime minister. Mimi ndio nitakuwa. Wakaanza kubishana, wakafika mahali Yesu excuse me man, ni nini mnaongea juu yake? Ni katiba kubadilisha ama nini? Wewe, mambo ya kuwa makubwa kubwa na nini na nini, lazima ukujue kuwa servant, kuwa mtumishi. Na lazima ukuwe mtumishi, ujifundishe kwangu mimi. Maana mimi si kuja kutumikia watu, kutumikiwa, nilikuja kutumiki. And that's hata nilipowatawadha miguu, mliona nilikuja nikawatumikia, akawafundisha juu ya udogo. Yaani Yesu amekuwa na busy day. A busy Jesus. Kama Yesu yuko busy akifanya shughuli zingine, anaweza kuniona kweli mimi? Hapo sasa ndio swali. Pointi ya kwanza ni a busy Jesus. Yesu watu dunia nzima wanamsifu. Saa hizi apata kitu kama saa 6 hivi ikielekea. Lakini unapata kuna wengine saa ndio wanaanza Sabbath school. Mko na taarifa hiyo? Katika nchi fulani kuna watu wanaanza Sabbath school. Sisi katika GMT, yani Greenwich Meridian Time, sisi tuko mbele masaa 4. Kuna wale wako kwa Greenwich Meridian Time 0 hivi. Sasa hao wako nyuma masaa mangapi kwetu? Masaa 4, si ndio? London saa hii sio saa 6.
Saa hii ni saa 3.
Ni saa 3. Kwa hivyo wanaanza Sabbath school. Yesu ako busy akisifiwa na watu na nyimbo saa hizi kule London wakianza Sabbath school, ako busy akisikiza. Kuna wengine saa hii wameanza sermon kama Tumaini. Jesus busy. Yesu ako na shughuli nyingi. Tunaingia katika topic ya pili, umati unaomfuata, a following crowd. A following? Nitapata nafasi kweli? Ngoja, Yesu ako busy, anabariki watu Sabbath school, anajaribu kuharakisha, wako njiani wanaelekea makanisani saa hii, sababu ni asubuhi kwa wengine. Wengine bado wanalala, bado Mungu anawalinda. Yaani ako busy akiwalinda, ndio watakapoamka, wengine wako nyuma masaa kama 6 nyuma yetu. Kwa hivyo bado hawajaamka, na wataamka wanaenda kanisani. Bado Yesu wengine wameweka alarm karibu waamke saa hizi. Yesu bado anaharakisha akiwaambia gutuka, kumepambazuka. Ako busy, lakini sasa kuna umati. Ukisoma mstari wa 48, kuna watu walioandamana na Yesu, umati mkubwa pamoja na wanafunzi. Hawa watu kuna waliomfuata Yesu katika nia tofauti. Walijifanya kuelewa ndio wanaambia Yesu, kama sasa mimi nikitaka kumfukuza mke wangu. Yaani ni wajuaji. Walimu, wakuu wa dini, wachungaji, waheshimiwa, wazee wa kanisa, watu wa viongozi wa Sabbath school wanakuja tulizaliwa SDA, unatufundisha nini? Yaani watu ambao wanataka hata kumfundisha Yesu, anaambia, unajua kwanza yeye ni kakijana hakajaoa. So Yesu tunataka kuambia, unajua wewe hujui masuala ya ndoa, wacha tukusaidie Yesu. Wanajaribu kumfundisha Yesu, kaumati kamejaa. My brother, hatukuna kitu utatuambia. Yesu, unajua sasa kama niko na Yesu akawalainishia kuwaonyesha. Yaani kuna umati wanamfuata Yesu na wako wajuaji. Unaambia watu sasa tunatakiwa tusome neno hivi. Hatufanyaji hivyo. Acha sikia vizuri sasa. Hawa watu wa umati wanamfuata Yesu kila mmoja akiwa na sababu isiyofaa kama ipi. Kuna watu wanaomfuata Yesu because Jesus is a miracle mover. Juzi nilisikia ati nani alikuja kiwanjani, Rose Muhando. Nani alienda kiwanja wanne vile kulikuwa kumejaa? Yoka hukuona. Hii kiwanja hii watu ungefikiria ni president ndiye amekuja. Watu wanataka watu powerful names, watu wa majina makubwa makubwa. Kuna mtu anafuata Yesu kwa sababu Yesu ni mwenye nguvu, ni mwenye uwezo. Ikisemekana Yesu leo wewe wacha. Hiyo ndio unasema ulisikia. Mimi Elder, mimi nilikuwa huko. Hata imagine tulikuwa tumegusana na yeye alipokuwa akifanya hiyo miujiza. Yaani first hand information. Hata tulipiga ka selfie kama kungekuwa na selfie siku hiyo. Hata tulipiga na selfie na yeye. Wale watu wanaotaka kufuata Yesu wrong reasons, sababu ambazo haziko za msingi. Wanataka kufuata Yesu kwa sababu ya miujiza. Huenda akafanya miujiza nikashuhudia kwa, ama huenda nikapatikana na kakitu.
Akanifanyia miujiza. Huenda hata nikasikia kakichwa kanauma hivi, nikiguza kanguo kake nitasikia nimepona. Yaani wanataka tu miujiza, sio wanataka Yesu, wanataka vitu ambazo zinaandamana na Yesu. Wengine wanataka kwa sababu ya vyeo. Unajua ukiwa katika Sanhedrin Council, wazee wenye walikuwa wanavaa zile joo, zile kanzu, zile nguo ambazo zilikuwa zimeshonwa na ziko na line ya blue pale chini, wanataka kutembea wakijulikana wamekaa pale hekaluni. Yesu anapoingia wameketi katika vitu vya mbele, wameketi hivi. Kwa hivyo hata Yesu anapotembea wanataka wawe karibu na Yesu. Yesu akiongea kitu anasema Bwana Yesu asifiwe, msidisturb Yesu. Yes, mnaona ni mtakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Matenda dhambi mnondoke. Kwanza hebu tuongeeni kando na vumbi zenu. Yaani ni wale watu ambao wanataka kulainishia watu Yesu, eh? Wanataka kulainishia njia Yesu wasisumbuliwe na watu. Watu ambao wanamfuata Yesu hawa. Wengine wanafuata Yesu kwa sababu kuna marafiki wazuri. Unaweza pata mwingine hata ni rafiki wa Simon Petro. So kama Petro ni mfuasi wa Yesu, hata mimi sasa ni. Kuna mzee mmoja kule kwetu alisema hivi katika mazishi, na mwe mkienda kanisa. Wazee mwe mkienda kanisa, kwa sababu msipoenda kanisa sasa na rika zenu wameenda kanisa, utafanya nini nyumbani? Hata mimi niliona rika yangu yote wameenda kanisa, nikaamua haidhuru, hata mimi acha niendae kanisa, maana rika yangu wako huko. Yaani hakuna msingi na kutupeleka kwa Yesu. Mnatembea na Yesu, mnavinyana vinyana, mkivinya tu Yesu hapo, mkidisturb watu kwa sababu wrong reason. Jambo la mwisho kwa huu umati huu, wengine wanapenda Yesu tu kwa sababu anafundisha vizuri. Unajua anafundisha, anasema palikuwa na watu walioenda, anasikia anasema Kioko amegongwa hapo. Hiyo ni sermon ya Kioko? Ah, ameipata leo. Anaenda pale anasema hiyo ni ya nani? Ah, hiyo ni ya Debora. Hey, nilijua tu. Yaani watu wanaopenda mafundisho ya Yesu kwamba ni mazuri, sio kwamba iwabadilishe, kwa sababu inawagongea maadui zao. Hiyo ilikuwa ya pili. The crowd, umati unaomfuata Yesu. Jambo la tatu ama topic, kitu cha tatu tunatoa pale ni mtu anayeitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Kwanza nataka upate historia ya huyo jamaa. Ni kipofu, anamtafuta Yesu katikati ya umati ambao hawamjui Yesu. Yeye ni kipofu, anamtafuta Yesu ndani ya umati ambao hawamjui Yesu, hawamuoni Yesu. Yeye mwenyewe akawa anamtafuta mtu ambaye anatafuta na watu hawamjui. Wanafuatana na Yesu, wengine walikuwa wanafuatana na Yesu wakisema hii kijana wa Yusufu atatufanyia nini? Alafu akawa anajua Masihi Masihi akikuja atatufundisha kila kitu. Huyu jamaa ni vizuri hata amekuja kutayarisha njia ya Masihi. Ijapokuwa ni jamaa anajifanya kujua mengi, anajiita mwana wa Mungu. Anamfuata tu. At least wacha atufundishe fundishe. Kitambo Masihi akuje tutakuwa tumekuwa tumewerevu. Hawamjui ndio ye? Ndio mwisho hawa wao walikuwa wanaandamana naye wanasema asulubishwe. Tulisikia kwa masikio yetu akimtukana Mungu, ati nitaharibu hekalu ambalo Sulemani amejenga kwa miaka mingi, ati ataijenga kwa siku tatu. Unaona ni kukufuru. Asulubishwe. Tulisikia. Sasa walikuwa wanaandamana na Yesu, hawamjui ni Yesu, lakini mtu kipofu anaitwa Bartimayo, yeye alikuwa na hamu na akamjua huyo Yesu, akampata. Biblia inaniambia ya kwamba aliposikia ya kwamba ni Yesu anapita, akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, nifanye nini? Ni rehemu. Watu wakamwambia wale sasa, the crowd, nyamaza, unapiga kelele. Siku moja mwanamke mwingine alikuja katika kanisa fulani, mhubiri akawa anahubiri, anasema amen. Unajua sasa Waadventista saa zingine hata neno likituguza unaangalia tu. Mama akawa anasema amen. Mama mwenye akawa nikaribia nikamwambia, nyamaza, hapa hatuongeagi hivi. Yesu anakuja hivi karibuni kutuchukua tuende mbinguni. Mama akasema amen. Shemasi ndiye akasonga sasa, akaambia mama, nyamaza, hapa kanisa hatuisha. Sawa, sorry, pole. Yesu atarudi na atakapokuja na mawingu tutamuona wote, na hata kama tutakufa tutakuwa tumefufuliwa. Mama akasema amen. Alafu akaangalia shemasi akaambia, mama, tunajua wewe uko poa, usijali, nyamaza, tutakupa blanketi. Kwanza alianza na leso, tutakupa leso, tutakununulia leso nzuri mama. Akasema sawa. Yesu atakaporudi, wafu waliofufuliwa watafufuliwa, tutaungana pamoja nasi kwa sababu sio wote tutakufa. Akasema amen. Mhubiri akahubiri, Akaambiwa sisi tumekuambia mpaka sasa shemasi mkuu. Akaambiwa mama, tutakununulia blanketi usijali. Yeah, yule mama akarudi akaendelea, mchungaji akaendelea, tutaenda pamoja na Yesu, tuishi naye milele. Yesu atatupokea na kupangusa machozi yote. Akasimama akasema, kwa blanketi ya hakuna, amen. Yaani kuna watu ambao wanakaa kazi tu, wewe nyamaza, unatupigia kelele. Wakati wewe umempata Yesu ambaye ni golden opportunity yako, wanakuambia nyamaza. Wanakuambia nyamaza.
Yeah.
Si nyamazi. Yesu nimeshamtafuta kitambo, nimemsikia leo. Yaani alisikia hata sijamuona. Nimemtafuta kitambo, leo nimekupata. Hii chance hainiepuki. Akatoa sauti inaitwa a lifetime shout. A lifetime? Yaani kilio cha kufa kupo.
Kupona.
Ni aidha nimuite nipone ama kwanza walipomwambia nyamaza, akatoa sauti yake yote, nisikiwe leo ama nisisikiwe, kwisha. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Kitu kimoja ninapenda Bartimayo. Oh, ati nilitaka hata kuanza kuimba kwa hiyo kanisa wakanisengenya. Ukanyamaza. Walikusengenya, wakakwambia nyamaza. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Akashout zaidi.
Saidi.
Unajua sasa hata nilitaka kwanza kufundisha lesson pale, nikaona naona niangalia, nikajaribu kuambia tuunganeni pamoja, tuwe tukifanya Bible study, tukuja asubuhi kama vile ile anasema, wakasema hata tunamwachia. Mwaniachie kanisa, Bwana asifiwe, nitaenda mbele nimuite Yesu. Akaendelea kumuita, oh Bartimayo. Oja. Akaitisha uponyaji wa kipekee. Unajua saa zingine kuna watu wametunyamazisha wakati tunataka kwenda biashara. Wachana na Ukristo, labda umesema nimeingilia hapo sana. Wacha tuende kimaisha. Imagine umekuwa ukitafuta opportunity kuanzisha ka biashara, ukaambia, ukajua tu Mungu ndiye anaenda. Unaambia Mungu nifungulie njia. Unaenda unachukua kibanda pale town, unafungua. Ai! Nani alikwambia hapo watu wanauza? Kwanza hiyo vitu unaanzisha, ai hauwezi toboa brother. Achana naye tu. Kabisa, achana naye tu. Hebu anzisha kitu kingine. Wacha wasikunyamazishe, kaa kama ng'ombe, amesikia chura wanalia na ako na kiu, anakunywa maji, anaachana na chura pale, anaenda. Alafu ng'ombe unajua ni very criminal, nampenda ng'ombe sana. Anaendaga mtoni, wachana na hii maji ya kupewa, mtoni, anaingia ndani. Akunywe hapa. Kwanza chura zinafanya krrr krrr. Unajua ziko hapa. Akikuja hapa zinaruka ndani ya maji. Ukitaka kujua uliza wafugaji kama sisi ama ndugu pale. Ng'ombe anaingiaga ndani ya maji katikati, especially kama kulikuwa na machura mahali zimeruka, anaingiaga hapo ndani sasa mpaka zimfika hapa. Anakunywa, alafu akimaliza ujue ni criminal. Chura mnanisumbua na hapa ni kwenu. Anakojolea hapa na anatoka. Criminal wazuri sana. Yaani watu wanamwambia Bartimayo nyamaza, anazidi kupiga kelele. Good news. Wanaonyamazisha huyu jamaa wakimwambia unapiga kelele, eh? Inaingia mahali. Inaingia mahali. Mmenisikia vizuri watoto, mmenisikia? Wanaoambia Bartimayo nyamaza unapiga kelele, eh? Ndio anakuja kumwambia jipe moyo, anakuita. Yaani sasa ulikuwa unaambia, wewe nyamaza unapiga kelele. Tena watu wamevaa manguo madefu kiasi hizi zimefika hapa, wanatembea wako very holy. Hata hizi huwezi wagusa, wanafanya hivi. Yaani kama ni Sabato huwezi kufanya, ukigonga hizi hivi unajua umeua. Sasa unatembea ndio usiue. Yaani hata ukitembea hivi alafu usitaki kutema mate, maana unaweza tema mate mdudu akapata chakula. Yaani umelisha wanyama, yaani umefanya nini? Umetoa chakula siku ya saba. Unatembea pole pole tena taratibu, usikanyage tena vitu vibaya. Yeah? Wewe takatifu. Wanaambia, mwenye dhambi nyamaza, unampigia Yesu kelele. Jipe moyo, jipe moyo anakuita. Yaani wao ndio wanasaidia tena. Imagine wale ambao wamekuwa wakikuingilia. Oh, tunaona afya yako inazorota ama uko na kaburi. Wale wanakuja kuambia, boss, tulikuwa tunaomba utusaidie leo, wewe ndio utatuongoza kwa nyimbo. Na ndio walikuwa wanakucheka wanakuambia uko na sauti kama ya chura. Ndio anakuja kuambia tunaomba utupe neno leo kwa sababu tunaona Mungu amekubariki. Yaani wananyenyekea sasa. Jipe moyo anafanya nini? Waliokudharau siku moja
Takusalimia kwa heshima.
Ai, Bwana Yesu asifiwe. Waliokudharau siku moja
Watakusalimia kwa heshima.
Kipofu Bartimayo. Yesu ako busy. Ako busy kabisa, amechoka. Lakini kipofu Bartimayo alipoita katikati ya watu wanaosema nyamaza, unapiga kelele, Yesu alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haijalishi umesafa miaka ngapi, haijalishi uko na taabu siku ngapi, lakini nataka kuhakikishia siku ya leo, hata watu wapige kelele, hata watu wakulaani, hata nyumbani kwenu wakuchukie, Yesu atasikia. Naongea na mtu kweli hapo? Nimesema hivi, hata kama kuna kakitu kalikuwa kamekunyanyasa, ukijaribu hata kuamka hivi kana kunyanyasa kibiashara, ukijaribu kuamka hivi kana kunyanyasa kiafya, ukijaribu kuamka hivi kana kunyanyasa kiuchumi, na inakwambia nyamaza hapo, hakuna siku utatajirika. Unapoita mara ya ngapi, Yesu anasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia Marko 10:49. Yesu alipokuwa akienda alifanya nini? Alisikia, akafanya nini?
Akasimama.
Asante sana. Unapoita Yesu hata kama yuko busy, sema hivi kwa Kiingereza, I can stop Jesus.
I can stop Jesus.
Naweza kusimamisha Yesu.
Naweza simamisha Yesu.
Hata kama watu wote duniani wanamuomba, hata kama watu wote saa hizi wanamsifu, hata kama saa hizi Yesu yuko busy akiongoza watu mabarabarani, ako busy akilinda wenye wako angani na wako kwenye maji, hata kama Yesu saa hizi akikosifu, ako busy akisifiwa na malaika mbinguni, unaweza msimamisha kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kumsimamisha akakusikia. Yesu katika umati, katika wanafunzi wameandamana na yeye. Yesu amechoka na mafundisho yalikuwa ya mchana, anatembea. Yesu akasimamishwa na mtu mmoja aliyesema nirehemu. Kitu cha kwanza ninaangalia hapa ni imani ya kipofu, si imani ya Yesu. Yesu was very powerful. Na kuwa powerful kwa Yesu hata saa hii. Saa hii tunapoongea kuna mtu ninajua mahali kichwa kilikuwa kinamuuma kimepona. Na kuna mwingine hajapona kwa sababu si imani ya Jona, ni imani yako wewe mwenyewe. Hata imani ya Yesu ilimponya yeye binafsi. Imani ya kipofu ndiyo ilimponya, hata si ya Yesu. Imani ya kipofu ndio ilimfanya aite Yesu. Yesu hakumwambia hebu niite. Ilikuwa ni yeye binafsi kuchukua hatua. Hata hakuambia mchungaji nisaidie kuita. Jana mwingine alikuwa anatuhubiria juu ya yule Naaman. Jana Naaman hata alikuwa ni criminal. Ni kama wale wazee tu wa Wayahudi. Hakuwa kama Bartimayo, anakuja anasema ati nilikuwa na expect, hiyo ni kitabu cha Wafalme wa Pili 5. Nilikuwa natarajia mtu wa Mungu aje aniguze, asimame, aliitie jina la Mungu wake kisha aniguze nipone. Yaani receive na upone. Hakuna. Bartimayo hataki hiyo. Anataka sauti niliyo nayo ndio natumia. Kile ulicho nacho tumia. Usingoje yenye natoka London. Mwingine anataka kwenda wafanye sport pesa. Nachukua hata makampuni zilipunguzwa. Zimebaki kidogo tu. Kuna hizi zimebaki baki, ati unasikia sijui ni Citizen, sijui ni Radio Maisha, sijui ni wapi, wanasema tuma ujumbe mfupi utapata shilingi 5,000, tunapeana kama kabla ya saa 5. 5,000, 10,000, peana sijui nini. Waachana na hiyo. Unataka upewe pesa mbili ndio uanze boom. Hapana, tumia kile ulicho nacho. Itana. Hebu angalia hali yake ya kutojiweza. Hakuwa na kitu. Hakuwa hata imagine, hata inaniambia hakuwa anaweza kufanya chochote. Alikuwa tu ameketi. Wengine wakipita wamesimama, yeye alikuwa bado ameketi. Hata anapoitana still alikuwa ameketi. Hali yake ya kutojiweza. Alafu alikuwa anatafuta hazina iliyo ya maana kwa yote. The only important thing ambayo alikuwa anataka aone. Hiyo ndio hazina ilikuwa nayo. Na akaona kupona kwangu ni connect, niunganike na mtu anayeitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Na nikiunganika na yeye ambaye ni mwana wa Daudi, nikiunganika na Yesu hivi, hakuna siku nitakuwa mhitaji. Angekuwa mwingine angesema, Yesu mwana wa Nazareti, fanya miujiza kwa hii bakuli yangu, pajae shilingi milioni 1 jackpot. Kuomba. Si alikuwa omba omba. Kwanza Biblia inaniambia kwa memory text yetu, yule kipofu muombaji, bega. Bega, ukiona rais anakuja naye ni bega, una expect nini? Sasa ni Yesu sasa, una expect miracles. Jackpot. Ding! Mlikuwa mnanidharau, ninaweza wanunua wote na niwalipe.
The only treasure nataka nifunguliwe macho. What is your treasure? Unataka nini Yesu akufanyie leo? Ungekuwa umeanza kuanza kumwambia. Wacha mimi nipige kelele zangu, ungekuwa umeanza kuambia mpaka Yesu aseme nimesimama kwanza. Ule anahubiri waachana naye kwanza, nimesimama nikusikize wewe, ule aendelee kuhubiri. Kitambo nimaliza hapo, Yesu atakuwa amekumalizia hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali halisi. Imagine wanafunzi walikuwa na mipango tofauti na Yesu. Wanafunzi, hebu angalia, hawakuwa na mipango ya kuokoa roho. Unaposoma katika Marko 10:36 na 37, unapata hawakuwa na mipango yoyote ya mtu kuokolewa. Wanashindania vyeo, wanashindania vitu vya dunia hii, kuketi mkono wa kulia ama kuketi mkono wa kushoto, kukuwa prime minister ama kukuwa deputy president. Walikuwa wanashindania hizo. Lakini unaposoma mstari wa 45, kile kilimleta Yesu ni kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sasa Yesu akasema, huyo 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 sasa mwenye anaitana ndio nasikia kwake. Wengi walikuwa karibu sana na Yesu, mnafahamu hivyo. Hata wengine walikuwa wanamguza. Kuna wengine hata walikuwa wanakaaga hivi, sasa Yesu anasema anakaa ameketi, wanakaa hivi wakimwekelea mikono. Watu kama Yohana. Kuna watu ambao walikuwa kiherehere kama Petro. Saa yote tu anataka kumuuliza Yesu. Unaposoma mahali fulani katika Biblia, Yohana 12:21, kuna watu waliotoka mahali kuja wakakuta jamaa mmoja anaitwa Filipo wa Bethsaida. Akamwambia tulikuwa tunataka kuona Yesu. Naye kwa sababu hakuna link wako karibu na Yesu, naye akampeleka kwingineko. Akamwambia hawa wajamaa wamekuja wanasema wanataka kumuona Yesu, wakasindikizana. Lakini kuna wenye walio karibu na Yesu, kina Yohana, kina Petro, walikuwa karibu sana na Yesu, lakini hawakumuona Yesu na hawakumpata Yesu. Kuna baadhi ya wale walikuwa mafarisayo wakuu wa dini, walikuwa karibu na Yesu, hawakumpata Yesu. Hata hivyo, kuna watu tunakuja kanisani, tunakaa karibu na Yesu, tunaimba karibu na Yesu, tunasomea neno karibu na Yesu, na tunatoka tunamwacha Yesu hekaluni na hajatusaidia. Unapokaribiana na Yesu, wacha hata kukaribia, hata ukisikia anapita karibu, muite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia washutumu wa Yesu, washutumu wa yule Bartimayo. Kuna watu ambao wamekaa siku kwa siku wakikuchongea. Kuna watu wamekuwa wakikufitini. Kuna watu wamekuwa wakisikia usiende kwa shule hata ungefeli. Hata ukiwa darasani nasema, wewe utaanguka mtihani. Yaani kuna watu hawakutakii mazuri. Ukianzisha kitu kila mara wanachongoa, wanaharibu. Hawa watu sikiza leo hii, ukimuita leo hii Yesu, mimi nakuhakikishia hawatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Brother, hata wakipata ajali wao ndio watapona peke yao. Kama watu wengine, kama ilikuwa lazima wafe, hawatakufa. Kwa sababu ulipomuita Yesu, Yesu atawaweka wakuje wakusaidie kupanda cheo. Nimeongea na mtu kweli? Watakuwa karibu na wewe wakusaidie kupanda kwenye mibaraka yako. Hawa ndio watakushika mkono. Na kama wengine wako katika vyeo vya kubwa, wanakuja wanasema, huyu ndugu tunashiriki naye kanisani, ninamjua kabisa. Yaani hata ni rafiki yangu, na alikuwa adui. Hao ndio wanakushika mkono, jipe moyo, Bwana anataka kukubariki, wao wanakushika mkono. Wengine anasema, unajua shangazi yake Kioko, yule wa Malindi, na babu yangu ambaye ni babu aliyemzaa nyanya ni ndugu moja kabisa. Tuko na ukoo, na in fact hata ukoo imekaribia vizuri, kwa sababu hata mke wake shangazi yake ni dada ya mjomba wa nyanya ya shangazi yangu. Yaani wanajaribu kuleta ukoo sasa, kwa sababu Mungu anaenda kukubariki sasa, hata hao wajishikanishe katika hiyo baraka. Tunaita kwa lugha ile nyingine, hata wanyonyelea kwa kabaraka kidogo, maana itawaangukia. Maana akienda mahali kunywa soda, at least watabarikiwa na Mungu. Anapoanza kukubariki, wale waliokuwa wakikukandamiza na kukusemea watakuwa hapo karibia kukusaidia kupanda. Jipe moyo Bartimayo, Yesu anakuita. Angalia hivi, Yesu anakutayarishia mahali, na Yesu anapokutayarishia mahali anaambia kipofu Bartimayo, wataka nikufanyie nini? In fact, Yesu si kwamba hakuwa anataka kujua, lakini alikuwa anatayarisha moyo wa huyu apokee. Wataka nikufanyie nini? Yesu anataka unibariki nini?
Ameziandaa tayari, amezipanga in sets. Unataka akutolee baraka gani? Nipe tu yeyote. Wewe utaomba baraka yote mpaka lini? So usimame uombe baraka specific. Mimi Yesu, unaanza hapa. Mimi Yesu nataka nipate marks. Zimesemekana ngapi? Ziko 500. Ziko 500 kweli? Ziko ngapi? Ziko 500. Mungu nataka 500 marks. Nikikosa, nikose moja tu ile ya Kaspeni Kabali. Nikose marks moja. Nataka 499 ama 500, sitaki ingine Yesu. Hiyo ingine si yako. Wewe si failure, nataka 500. 500 na utapewa. Unataka nini? Nataka hii biashara iinuke na siombeombe, hii ndio italipa fees na kulisha nyumba yangu. Niliona mama moja hapa tu Sofia siku nyingine, nikaenda nikamhoji. Mimi napenda sana kushirikiana na watu ambao wanataka kuambia Mungu kitu na wapewe hicho kitu. Nikaambia mama, hii kitu ulianzishaje? Alikuwa anauza mboga na nini, siku hizi amepanua imekuwa kaduka. Usiangalie ni wapi, ni Sofia tu. Sasa Sofia tu hapa Voi. Nikauliza mama, mama, nilikuona ukianzisha biashara kitabu. Nilikuja hapa 2005. Nikamwambia nimekuona ukianzisha biashara ikiamka amka, sasa mpaka naona uko na duka. Akaniambia, sikiza. Mimi hata nikianzisha biashara, mume wangu alinipinga kabisa. Na mimi nikasema nitashikilia. Mama alipoamka, jamaa kazi ikaisha. Ule alikuwa anamwambia usifanye biashara ya mboga. Ile nyumba alikuwa anaishi ambayo mume alikuwa analipa kwa sababu ako na pesa, hawakuhama hiyo nyumba. Ililipika na ile mboga, ikalipa hiyo nyumba. Watoto hawakuwatoa kwa academy wakawalete Mwanyamba ama Mwamunga primary. Waliendelea kubaki pale pale. Akaniambia mpaka mume wangu siku hizi akilipata juzi kibarua anaisponsor. Nini? Hata waliokuambia haitawezekana ndio wanakusponsor sasa, unaanza kupanda pole pole. Wacha nimalize hivi. Marko 10:52. Naomba kusoma hivi. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Akamfuata njiani. Napendezwa na hii kitu. Unapokea baraka zako kwa sababu ya imani yako. Imani yako inakuambia nini? Kuna mtu ambaye alienda hospitali akasema ugonjwa huu haunui, narudi nyumbani. Watu walikuja kumwambia, unajisikiaje? Story ya kusikia, uliza wale, fanya hivi. Hebu enda unitayarishie kale kanini. Unaona pale chini, unilimia hapo na kuja kupanda. Yaani mtu anaanza kupanga kazi za nyumbani akijua mimi siishi hapa, natoka hapa na kuja nyumbani. Imani yako inakuelezaje? Unapokea kile Mungu amekuandalia, sio kwa sababu ya elimu yako, sio kwa sababu ya cheo chako, sio kwa sababu ya ujuzi wako, ni kwa sababu ya imani yako. Ndiposa Mungu anauliza hivi, Yesu anauliza hivi, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataipata imani duniani? Hajauliza atapata sabato, hajapata, atapata imani. Acha nimalize kwa kusema Marko 10:50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Kuna hatua za hakika. Kuna wakati inakubidi utupe vazi. Kila kitu umekuwa ukitegemea. Unajua jamaa ndiye aliniombea kazi, unajua sasa ninamtegemeaga, unajua saa zingine mpaka lazima niende nikumsaidie. Waachana na kutegemea watu. Inabidi utupe hicho kitu umekuwa ukitegemea na uruke umkimbilie Yesu. Unajua sasa amekuwa akinitegemeza, hata akiniombeza mimi nasikia tu acha nilale na kabuti yangu.
Amen.
Waacha, inabidi utupe saa zingine umwendee Yesu. Enenda zako, imani yako ime zote, sisi zote kwa mara moja ama nyingine tumeketi kando ya njia. Tumekuwa tukiketi kando ya njia. Na kwa sababu tumekuwa tukiketi kando ya njia, aidha uchumi wako umekuketisha kando ya njia, aidha ugonjwa umekukatisha kando ya njia, aidha masomo imekukatisha kando ya njia, aidha mume wako amekuketisha kando ya njia, aidha mke wako amekuketisha kando ya njia, aidha baba yako amekuketisha kando ya njia, aidha mama yako amekuketisha kando ya njia, ama kanisa lako limekuketisha kando ya njia. Ni wakati unamsikia Yesu, upaze sauti, uamke na ufuate Yesu. Shida ni umati, shida ni umati. Watasema nini? Wakiona watasema nini? Waachana na umati. Unapomwitia Yesu, hata umati mwenyewe watakusaidia ubarikiwe. Kuna mtu hapa unataka kumwitia Yesu.
Kuna kitu umeketi tu kando ya njia pale, umeshikwa na vumbi, umeshikwa na jasho, umepigwa na jua, na unaona condition yako haisongi. Kuna siku umekuwa tu ukiombaomba. Wakati wako wa kubarikiwa ni leo. Na ninapomaanisha leo ni sasa. Wangapi? Hapana, si wangapi. Simama. Simama tu umwambie Yesu hicho kitu. Sisemi ni wangapi sasa. Nataka usimame umwambie Yesu hicho kitu. Hebu mwambie. Nataka tuchukue dakika moja umwambie Yesu. Pigia sauti. Mwambie tu kwa sauti ya ndani umpigie. Na ukishinda kusema kwa sauti ya ndani, shout it, shout it out. Mpigie kelele. Kabla sijatamatisha maombi, mwite Yesu, mwambie tu kitu kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tutazame. Tumeketi kando ya njia na tumesikia Yesu ukipita kwa neno lako. Baba, turehemu Mungu wetu, tuhurumie kwa magonjwa yote na ututakase kabisa, mpaka hata madaktari wanaotuambia hatutapona wagundue tumepona, mpaka hata maadui wetu wanaosema hatutaamka katika biashara, familia zetu hazitanawiri, leo hii waone sifa zikiimbwa manyumbani mwetu. Baba, wanafunzi ambao wamenenewa kwamba hakuna siku watafaulu, watakuwa failures, Yesu tunashout kwa niaba ya watoto wetu, wanaenda kufaulu. Endapo Januari wanaokosa fees, Baba sikia kutoka mbinguni na ulete fees kwao. Asante kwa sababu umetenda, jina lako litukuzwe milele. Asante kwa uponyaji sasa hivi. Asante kwa sababu unaponya. Asante kwa sababu unaokoa. Asante kwa sababu unatupa tumaini. Bwana, kama kuna mahali ambapo tumelegea, tutie nguvu. Na sasa kwa imani tunaporuka na kupokea baraka hizo, jina lako litukuzwe, mfalme wa wafalme. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.